Ni katika ziara ya mkuu wa magereza mkoa wa Iringa Edith Mbogo katika magereza ya mkoa huo kukagua shughuli za uzalishaji mali zinavyoendelea ili kutekeleza agizo hilo. EATV imekuwa sehemu ya ziara hiyo ambapo imefika katika gereza maarufu la Mgagao lililopo wilayani Kilolo mkoani Iringa, ambapo inazungumza na mkuu wa gereza hilo mrakibu mwandamizi wa magereza Joakim Mdolo, ambapo anaeleza namna wanavyotekeleza agizo la rais kwa vitendo.
Mradi wa upandaji miti ndio mradi mkuu wa gereza. Gereza lina ekari zipatazo 550 za miti mbalimbali iliyopandwa. Malengo kwa msimu uliopita tulipandikiza jumla ya miche ipatayo 50, lakini haikupandikizwa yote kulingana na ukosefu wa nguvu kazi ya wafungwa. Mradi wa pili ni kilimo cha mahindi. Kwa msimu uliopita tumelima ekari zipatazo 10 ambazo zililimwa na kupandwa. Malengo kwa msimu ujao ni kupanda ekari za mahindi 20 ambazo zitatunzwa kikamilifu kwa kitaalamu na kupanda mbegu za kisasa.
Hussein Kapera ni mtaalamu wa misitu katika gereza hilo, anazungumzia namna gereza hilo lilivyokuwa na mchango mkubwa serikalini.
Gereza Mgagao limekuwa ni miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa katika maduhuli ya serikali. Katika kipindi hiki cha mwaka 2019 2020 gereza hili limeweza kuchangia wastani wa milioni 20 serikalini, lakini kipato kinachopelekwa serikali maduhuli haya yanatokana na mauzo yatokanayo na mazao ya misitu, hasa huwa tunauza mbao.
Lakini je, ni ipi kauli ya mkuu wa magereza mkoa wa Iringa juu ya shughuli zinazofanyika katika gereza hilo?
Gereza hili limekuwa ni maalum sana kwa ajili ya mradi wa miti na tunalitegemea sana kwa masuala ya mbao na ina supply mbao kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo badala ya mikoa hiyo kununua mbao, basi tunatoa katika gereza hili. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu muhimu sana kwa maendeleo ya jeshi letu la magereza.
Licha ya gereza hilo kujishughulisha na sekta ya misitu ili kujitosheleza kiuchumi, lakini pia linajihusisha na kilimo cha mazao ya chakula na ufyatuaji tofali kama sehemu ya vyanzo vya kipato cha gereza hilo ili liweze kujiendesha.